Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Hallelujah, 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 hallelujah. Makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Zaidi ya taraji. Niombe mtafakari Mungu. Tafakari jinsi Mungu amekuweka leo hapa. Tafakari Mungu amefanya mangapi kwako. Tafakari jinsi Mungu amekupitisha kwenye changamoto. Tafakari jinsi Mungu amekupendelea. Ni wangapi wamekufa wewe umebaki salama? Ni wangapi Bwana amekutendea miujiza? Angalia jinsi Mungu amekubariki. Kuna watu wanatamani kufika ulipofika, lakini wameshindwa. Kuna watu wanabosaka roboshaka kukandarabokoromasika. Kuna watu wanatamani kumuona Yesu kama unavyomuona. Akarabosaka. Mwangalie Yesu. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya. Vyombo vinyamaze. Vyombo vinyamaze. Vyombo vinyamaze. Haleluya. Haleluya. Wewe imba tu, vyombo vinanyamaza, imba wewe. Angalia Mungu alivyokupendelea. Kuna watu walikorabosakarabo, walitandarabosika, walitamani kumwona Mungu kama wewe unavyomuona, lakini wamepata neno kwa Bwana. Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Baba yetu Mungu uliye mwema, tunakushukuru Mungu kwa madhabahu hii. Wewe umejiweka Mungu, umejitukuza Mungu katika madhabahu hii. Baba, unaweza kufanya. Walio wagonjwa Mungu umewafungua, wagonjwa wa kiroho Mungu amefunguliwa, wagonjwa wa ufahamu Mungu amefunguliwa, wagonjwa wa fikra Mungu amefunguliwa, wagonjwa wa kiroho amefunguliwa. Sasa tunakuona kwa mkono mwingine mkuu, tunakuona kwa nguvu zako Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu wetu, ulibariki kanisa lako, bariki za rohoni na za mwilini, ya Bwana, tukafanye kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi. Chukua kiti chako ukae, mtumishi wa Mungu. Ya Mungu akubariki sana. Mungu wetu asifiwe. Namshukuru Mungu sana, amenipa neema, amenijalia neema. Nimefika sasa hapa Mpogoloni. Mchungaji wenu tulikuwa tukikutana kwenye vikao, ninamuona tu, sikujua anatokea wapi. Lakini Bwana amenipa neema. Nilipofika nyumbani kwake nikaiona ile picha, nikasema mchungaji namfahamu. Nikamwambia mchungaji namfahamu. Na alipoingia nikamfahamu. Baba, Mungu akubariki sana. Amen. Kanisa la Mungu, Mungu awabariki sana. Ninayo furaha kubwa sana kufika mahali hapa. Acha nikwambie, kuna watu wanafikiria maisha. Mimi acha nikupe kwanza simulizi kidogo.
Mimi nilikuwa mtu ambaye asiyefikiriwa kwamba naweza nikamtumikia Mungu. Wale watu wa hovyo, nilikuwa mimi mtu wa hovyo. Sikufikiria kama siku moja naweza nikamtumikia Mungu. Nilimtumikia Mungu, nikaenda huko, nikaingia kwenye siasa, nikagombea, nikashinda, nikawa kiongozi wa serikali ya mtaa. Baadaye huko nikiwa kule, Mungu akaniambia huko sio kwako, kwako ni huko. Mungu asifiwe sana. Mungu akanipa neema, ninamshukuru Mungu sana, namshukuru sana Askofu Nzumbi, nilikubali kumsikiliza. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilimsikiliza na nilipoanza huduma ya uinjilisti, kulikuwa na mwinjilisti mmoja pale kanisa lake iko vizuri. Nikatamani sana kuungana naye, maana mimi nilikuwa muombaji. Kwa hiyo kwa sababu huduma ya uombaji nilikuwa naipenda sana, na nilitamani sana yeye tuendelee kuwa pamoja naye. Wakati akienda kuhubiri mahali ananiambia jiandae twende. Usiku nikiwa kwenye maombi, Mungu ananifunulia vitabu vyote atakavyofundisha siku hiyo. Na kwa nimeviratibu tayari, nikifika huko anafundisha vitu ambavyo nimekwisha kuvisoma. Kwa hiyo napewa tu mic, akisema kitabu fulani mimi nasoma mpaka ule mstari po. Yaani ile eneo ambalo yeye anaishia nasoma mpaka pale, maana nilipewa usiku. Mungu asifiwe. Lakini siku moja askofu wangu akaniita akaniambia, kuanzia leo unanisikiliza, nisirudie kukuona unaondoka bila ridhaa yangu. Nikashangaa. Nikasema, mzee vipi, hataki tumtumikie Mungu? Mungu asifiwe. Hataki tumtumikie Mungu. Ninaondoka kufanya kazi ya Mungu alafu ananipiga limit. Nikashangaa sana. Siku moja akaniita, lakini nikasema mbona mzee alikataa? Kawaza sana kuondoka kwenda, nasikia mchemko, nasikia moto ndani unachemka. Yaani nikisimama pepo lazima zitoke. Na hata leo tutaombea watu wenye shida, wala sio na wasiwasi, Mungu yupo, atakayewaponya. Nikisimama lazima watu wanafunguliwa, nasikia kufurahi, natamani kwenda bila utaratibu. Mwambie mwenzako, wewe una utaratibu wewe. Bwana asifiwe. Aliponidhibiti pale nikasema basi nitulie, nikakubali nitulie. Nataka kwenda naongea naye, ananiambia sasa utaenda 1 2 3. Nikasema sawa. Nafikia muda ananiambia utaenda 1 2 3, sawa. Nikakubali, na nilipokubali ndipo nikaanza kuona Mungu akifunua vitu. Unaweza kuwa na moto mkali sana, usipomsikiliza pastor aliyeko mbele yako utakwenda mbele, moto utazimika. Hiyo ndio changamoto sasa. Mungu asifiwe. Nikamsikiliza, nikakubali kunyenyekea. Na wewe umpigie tu simu umuulize, mimi naitwa Mchungaji Justin. Amenilea pale sana, amenifundisha sana, amenionya sana, amenisaidia sana. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa mzee mzuri niliyemsikiliza. Piga Yesu makofi. Lakini zaidi ninamshukuru Mungu wa mbinguni aliyenipa maelekezo jinsi ya kumtumikia. Amenifanya nimjue Mungu. Mimi ni mtoaji mzuri kuliko unavyofikiria. Na hata kabla sijaja hapa, Mungu aliniambia toa kiasi fulani. Nimemwachia mama ameenda kutoa kwa ajili ya harambee. Na wakati nikitaka kufanya jambo namuuliza Mungu, nini nifanye? Anasema fanya kitu fulani, nafanya kwa maelekezo ya Mungu. Mungu asifiwe sana. Nilitoa kwenye harambee ya ujenzi, nikatoa sana, na baada ya kutoa sana Mungu akanizawadia kapikipiki. Mtu mmoja akanipigia simu akasema, Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Akasema amen. Akaniambia ninafurahia sana, nimesikia moyoni mwangu Mungu akukumbuke katika ufalme wake. Nikasema amen. Usiku huo akasema nini hii maana yake Mungu? Asubuhi akanipigia simu akasema, mzee, ninako kapikipiki tu hapa, nataka kuchangia hela kidogo. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema 400,000 tu. Kapikipiki kazuri sana. Tokea mwaka 2019 mpaka leo ninako kanachapa kazi. Bwana asifiwe. Lakini bado nimetoa sana, Mungu akanipa zawadi ya kuwa mchungaji. Sio jambo la kuchezea. Kuvunja madhabahu ya ukoo. Baba yangu mimi ni Muislamu. Nimetoa sana zawadi Mungu alinipa, lakini Mungu akanipa zawadi ya kuwa mchungaji. Ni neema tu. Mungu asifiwe sana. Kuna watu wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya vifungo vya familia.
Anasonga mbele na kwenda mbele zaidi, lakini ile nguvu ya madhabahu ya nyumbani inamvuta kumrudisha kwenye desturi na mila. Anaanza kuabudu sanamu tena. Binti anachumbiwa ili aolewe, moyo umetakata na mambo yameiva, ni jamaa linabadilisha maamuzi. Madhabahu ya ukoo inavuta. Wako mabibi ambao walitoa sadaka za familia kwamba familia hii hakuna atakayefunga ndoa. Kila kifikia binti amechipuka hivi, watu wanamuona nafaa, wanamuona nafaa. Ikifikia muda fulani kanatokea kajamaa tu kanapapua, anaambia wewe twende zetu bwana, unachelewa nini? Binti anaangalia fulani aliolewa bila ndoa, fulani aliolewa bila ndoa. Sasa mimi nasubiri nini? Na ni mwimbaji mzuri, amejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamwachia kwa mchungaji, halafu yeye anaondoka zake. Madhabahu ile ilitolewa sadaka inafanya kazi. Kuna nguvu kubwa sana katika sadaka. Watu wengi wanaangalia kutoa sadaka, wanahisi kwamba ni jambo la kawaida. Sadaka inavunja nira ya familia, inavunja madhabahu ya ukoo. Sadaka inazungumza na Mungu. Tunapokuwa kwenye sekta ya utoaji, ondoa mawazo ya kusema utaishiwa. Hata kinachokupa ni Mungu. Hata kama una gari zuri, kuna watu wanatamani lipinduke kesho na wanatoa sadaka. Kule Mungu alinipeleka kule, kabla sijaenda nikawa kwenye maombi ya siku 4, Mungu akanisemesha akaniambia kuna sadaka imetolewa kwa ajili yako ili ufe, usifanye kazi yoyote ile, huduma yako iharibike. Nikajiuliza kwa nini kuna watu wamekaa vikao wakachanga milioni 1 na ng'ombe mzima kubwa lile dume lile la sadaka, likatoa sadaka kwa shetani ili nisisonge, ikatolewa sadaka. Ile sadaka Mungu akaniambia imetolewa. Nikamwambia sasa nini nifanye Mungu? Kisha nenda kwenye maombi. Tuingia kwenye maombi nikaomba Mungu. Na barua imeandikwa, nikaletewa barua kuisoma katika ulimwengu wa roho. Nimeketi nikiwa kwenye maombi ninaisoma. Mashitaka moja, anavunja kazi ya Ibilisi. Mbili, anamtumikia Mungu. Tatu, ana mke mzuri. Nne, amebarikiwa na watoto. Nne, bado anasonga mbele. Ninashtaka kwa kosa la kufanya kazi ya Mungu. Kama uliona tunaimba kwa tunasifu Mungu, nimefurahia pastor hapa alikuwa anafurahi, anasifu mpaka anapepea. Mimi huwa nasifu sana. Hapa nilijizuia tu kidogo. Mwambie yule mchungaji alijizuia jamani. Nilijizuia kidogo. Wakati mwingine unaweza kumsifu Mungu magonjwa yakaondoka, kusifu tu. Kasa zikakimbia. Sadaka ilitolewa, baadaye nikaingia kwenye maombi. Poomba yale maombi, Mungu akaniambia fanya jambo fulani. Nikafanya kwa maelekezo ya Mungu, ile sadaka ikavunjika. Na yule ng'ombe Mungu akatoa moto, ukatoka ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza. Nikashinda. Mungu asifiwe sana. Nimetoa sadaka nyingi sana kwa ajili ya kumpa Mungu. Ninajua nani anaweza kupewa sadaka. Mungu asifiwe. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, Biblia inasema alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Maana yake ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya ukombozi. Sadaka. Ibrahimu alipata baraka nyingi tunazilisi leo kwa sababu alitoa sadaka mpaka akamtoa mwanae Isaka. Ilikuwa ni sadaka. Mungu wetu asifiwe sana. Ili uwe na ndoa nzuri, lazima utoe sadaka nzuri kwa Bwana. Shetani anawinda ndoa ili azivunje zile ndoa, watoto wachukue mateka. Akichukua mateka watoto wanaenda kufanya kazi za ajabu. Leo dunia imebadilika kwa sababu adui anajua chanzo cha Mungu kusifiwa ni ndoa kuwa na amani. Yaani wewe na mke wako mkiwa mnacheka na mume wako mnacheka mnafurahi, usifikiri shetani anafurahi. Na mkiwa na amani na umoja, baraka haziwezi kuzuiliwa na yeyote. Ameamuru Mungu baraka zishuke. Sasa anapopiga ndoa, kwa sababu wanandoa wanashindwa kumpa Mungu utukufu, wanashindwa kutoa sadaka kwa ajili ya ndoa zao.
Shetani anapata uhalali wa kupiga nduru. Vijana wanapoinuka ili wamtumikie Mungu vizuri, wanasifu Mungu, wanasifu, wanasifu, wanasifu. Wakati ule shetani anafikiri jinsi jambo gani afanye kwa ajili ya vijana wale ili wasifikie malengo. Sasa ni nini tufanye? Naomba usome katika kitabu cha Zaburi. Bwana asifiwe. Soma Mwanzo 22 mstari wa 15. Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi 18. Nataka nikwambie Ibrahimu, ujua sadaka ilivyo na nguvu. Sadaka ina mamlaka. Sadaka inaifanya mbingu kusimama, mbingu hufungua, mbingu inafungua kutokana na sadaka. Soma hapo 15 hadi 18.
Anasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema,
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Mungu anaapa. Samahani kidogo. Bwana asifiwe. Na anajua maana ya kuapa? Kuapa, mchungaji anajua. Mwingine anajua maana ya kuapa. Yaani unaposema kwa kweli mimi nafanya 1 2 3, maana yake umethibitisha kutoka wapi? Lazima nifanye hili jambo. Sasa Mungu akaapa kwa nafsi yake akasema,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa wewe umenisikia Ibrahim ukafanya jambo hili,
wala hukunizuilia
wala hukuniziwilia mwanao, tena mwanao pekee, katika kubariki nitakubariki,
mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako
na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti ya Mungu. Mungu asifiwe sana. Anasema mlango, uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Acha tuzungumzie habari za malango. Mungu wetu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11 inazungumza habari za malango. Anasema malango yako hayatafungwa daima, yatakuwa wazi na mataifa wataleta utajiri wako. Ukisoma ukigundua kumbe kuna malango ambayo yatakuwa wazi, lazima ujue kumbe malango yanaweza yakafungwa. Mungu asifiwe. Kama malango yako yatakuwa wazi daima. Tumesoma pale katika Isaya 60 mstari wa 11 pale imezungumza habari za malango. Kama malango yako yatakuwa wazi daima, utambue kwamba hayo malango anaweza kutumia adui kuyafunga. Mtume Paulo anasema naitaka kuja kwenu, shetani akanizuia. Maana yake shetani akumzuia, alifunga malango ya kutokea. Sijui unanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Sasa malango yako hayatafungwa daima. Na Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa kuwa umeitii sauti yangu ukanisikiliza vizuri, anamwambia malango yako, uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Haleluya. Yaani malango, wazao wako tunaowazaa sisi watamiliki malango ya adui zako. Kama ulisema hutatoboa, utatoboa. Kama ulisema hutashinda, utashinda. Mungu anaposema malango uzao wetu sisi utamiliki malango ya adui zetu. Kama adui alikuwa anafikiria kufanya jambo fulani, uzao wetu ulikuwa na mamlaka ya kumiliki. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kutaka kufanya jambo. Juzi kuna mtu kiongozi mmoja wa serikali mtaani kwangu pale ninapoabudu pale. Mwaka jana nilikuwa na mkutano, wakaja pale mtoto wao wa kike walimpeleka kwa waganga wa kienyeji ili azae kushindikana. Kwa na mkutano pale, kwa nahubiri pale. Imeshashindikana, amekaa kule karibia mwaka na kitu sasa. Ametoka huko, wanaenda huko ilishindikana. Wakaja tukamwombea kwenye mkutano. Mapepo yakatoka, Bwana akaruhusu azae. Nikakaribishwa kwenda kumtoa mtoto sasa. Wao ni dini nyingine, mimi ni dini nyingine.
Mimi ni FPC, wao ni dini nyingine. Kaja sana nikatoe mtoto. Nikiwa kwenye maombi pale kanisani, maana ni jirani, nikaona wao wanayo madhabahu nyingine. Wameleta mtu mmoja mganga wa kishenzi anafanya mambo fulani pale. Nikamwambia tuwezi kuwa na madhabahu mmoja ifanye, nyingine ikae kimya. Nikamwambia kama ni madhabahu Mungu anataka nifanye mimi, hii madhabahu isifanye kazi. Nikauliza swali, huyu anatolewa kimila au anatolewa kwa njia ya Bwana? Akasema ni kimila tu lakini haina shida. Nikamwambia sisi hatuchangamani na watu namna hiyo. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Mungu akifungua malango yako utaziona baraka. Na wakati mwingine unapata fedha zako hazina utulivu. Kila ukipata fedha changamoto zinatokea. Umesahau malango yako wazi. Umeshindwa kufanya jambo, Mungu aziwie yale malango. Wakati mwingine watu wanaweza kutafuta chakula wanaweka ndani, alafu chakula kinaisha bila utaratibu. Kuna malango yamefunguliwa ambayo adui anatumia kuingia kuchukua kile chakula. Sema hilo nalo lipo. Ya, Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unashindwa kujua Mungu anapomwambia Ibrahim kwamba malaika kutoka mbinguni akamuita Ibrahim kwamba Ibrahim, Ibrahim, kwa kuwa hukuniziwilia. Wakati mwingine wewe unaweza kuziwia kusudi la Mungu lisitimie, matatizo na changamoto zikakupata. Maana usipomziwilia Mungu, Mungu ataruhusu malango yako yawe wazi na yatawekewa ulinzi. Hata nikwambie, nimepanga nyumba fulani kule ambako nina huduma yangu iko mbali kidogo. Napotoka kutoka nyumbani kwangu kwenda kanisani kule natumia kama dakika 25 kabisa kwa pikipiki na kuwepo pale. Sasa kule washirika wakasema, mchungaji, hii ndio iwe kituo chako cha kufikia, maana sijahamia kanisani bado. Sasa wengi tunafikiri kufanya yale na yale, kufanya yale na yale. Baadaye Mungu ananiambia usipotoka hii nyumba nitaiangusha. Nikamwambia Bwana, usiangushe nyumba ya watu, acha nimalizie kitu hiki alafu nihamie pale unapotaka wewe. Mungu asifiwe. Kama unaweza kutembea na Mungu, atasema na wewe kwa wakati wote. Hata kama unahisi kuna vitu kwako vimeshindikana kwa sababu hujatoa sadaka mbele za Mungu. Unamaliza chuo, unaenda unatulia nyumbani, huna ajira, ni kwa sababu hujajua kumpa Mungu utukufu, hujatoa sadaka. Kuna watu wananenewa maneno kwamba amesoma lakini asifanikiwe, wanatoa na sadaka, halafu wao unasema unaomba tu, unaomba. Ndio Biblia inasema ombeni bila kukoma, si ndio? Lakini Mungu anasemaje kwenye habari za utoaji? Anasema nijaribuni muone kama sitafungua madirisha na malango ya wapi? Ujue kwamba malango ya baraka lazima yafunguliwe. Lazima yafunguliwe. Na ukitaka kuona lazima ujue kila mitume walitoa sadaka. Shetani amekopi tu kwenye sehemu ya sadaka. Wale watu wasioeleweka wanatoa sadaka mpaka viungo vyao. Anaamua atoe uzazi lakini awe tajiri. Anaamua atoe mama yake mzazi lakini awe tajiri. Wanaamua watoe ndugu za hiyo matajiri. Maana shetani anafanya vice versa ili apindue kusudi la nani? La Mungu. Lakini hataweza. Sema hataweza katika jina la Yesu. Tunajua Mungu ndiye mtoaji wa kwanza. Alimtoa Yesu ili afe msalabani kwa ajili yako wewe na mimi. Ibrahimu, Mungu akamwambia nitolee mwanao unayempenda. Ibrahimu alipomchukua Isaka akamweka katika madhabahu. Kabla hajafanya jambo amechukua kisu amtoe. Mungu akamwambia Ibrahimu, usimnyoshe mwanao. Manake Mungu aliangalia nia ya ndani kwamba amekusudia mtu huyu, na akasema nitakubariki tena nitauzidisha uzao wako. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naomba angalia kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai 1 mstari wa 3.
Hagai 1 mstari wa 3 hadi mstari wa 9. Kama umepona soma.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema,
kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo?
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika,
Iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika, basi sasa
basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Mmepanda mbegu nyingi,
Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi,
Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa.
mnakunywa lakini hamkujaa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Na yeye apataye mshahara hapana mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu,
zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, sema Bwana.
pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami Mungu nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Mlitazamia vingi,
Mlitazamia vitu vingi,
kumbe vikatokea vichache.
kumbe vikatokea vichache.
Tena mlipovileta nyumbani,
Tena mlipoviingiza katika malango yenu, nikavipeperusha.
nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu gani?
Sema Bwana.
Asema Bwana wa majeshi.
Ni kwa sababu ya nyumba yangu
Ni kwa sababu ya nyumba yangu
inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kitu mtu
inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake.
nyumbani mwake.
Amen. Mungu atusifiwe sana. Tunalo jimbo letu la Geita. Mungu asifiwe. Jimbo letu la Geita halina ofisi mpaka leo. Ofisi ni za kudandia dandia. Twende sehemu fulani, tufanye hivi, tukae sehemu fulani, tufanye hivi, wanapanga mipango ndani ya jimbo letu. Lakini wewe na mimi tuna uwezo wa kulijenga jimbo na tuna uwezo wa kujenga ofisi ya Mungu. Tunaposikia kwamba ni ofisi, tumesema tumejenga ofisi ya kanisa hapa, ile ni mamlaka ya Mungu imewekwa pale kwa ajili ya watendaji wa kazi ya Mungu wafanyie kazi pale. Tumesikia tuna serikali za mitaa, si tunazijua? Tuna mtendaji anakaa pale. Yule mtendaji anafanya kuratibu mambo ya mtaa ule katika eneo lile. Jimbo letu linamwakilisha Mungu. Tunapotengeneza ofisi, Mungu anapata mahali pa kutukuzwa, na watu wote tunajua ofisi yetu iko sehemu fulani, watendaji wote watakusanyikia pale, na pale mipango itapangwa na itaratibiwa kutoka mbinguni. Wale watendaji ambao watakuwepo pale watafanya kazi ya Mungu vizuri, na hapo Mungu wetu atatukuzwa. Ndipo Mungu anashangaa, sisi, mimi na wewe, tuna nyumba nzuri, tuna kazi nzuri. Kila mtu akitoka hapa anakimbia nyumbani mwake, anafika, anatulia, anakula chakula, anashiba, anafurahi, yuko nyumbani mwake. Lakini Mungu anakosa mahali kama jimbo kwenda kutulia mahali pale. Mungu akitaka kutulia mahali fulani, mahali pale watu wanasema jimbo tutakaa wapi? Sisi tutaweka wapi eneo letu la kukutania? Wengine wamekwisha kufika mbali, wengine wametengeneza ofisi za jimbo. Sasa tutakaa wapi? Wakati wanajadili hapo, Mungu ndani ya moyo wake unaumia sana. Biblia inaposema kwamba hukumu itaanzia madhabahuni, maana yake Mungu ataanzia kuchekecha kanisani. Hata yale maasi yanapotokea duniani, unaona mambo mengi hayaeleweki duniani ni kwa sababu kanisa halijakaa kwenye msingi. Kanisa tukikaa kwenye msingi, tukakubali mapenzi ya Mungu, tukakubali kufanya lililo kusudi la Mungu, kanisa Tanzania yetu na taifa yetu litakaa salama. Tunapojenga ofisi ya jimbo, maana yake tunajenga mahali Pa kukutania, kituo cha watakatifu wa Mungu. Watamtukuza Mungu akiwepo pale, na baraka zile zitashuka jimbo lote la Geita.
Amen.
Utauona uamsho wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu atusifiwe sana.
Amina.
Mungu atusifiwe sana. Kwa Mungu anataka kukuona wewe unafanya nini kwa ajili ya jimbo, unafanya nini kwa ajili ya Bwana. Leo hii unaweza kuona mambo hayaendi ni kwa sababu hujawekeza kwa Bwana. Kila mtu anataka awe tajiri, anagonga kifua, mimi niwe tajiri, wala lazima niwe na hela. Anza na Bwana. Hata wakati wa kumaliza umalize naye. Unataka usome sana uende mpaka mbali, wekeza kwa Bwana. Unataka upate mume mzuri, wekeza kwa Bwana. Unataka upate mke mzuri aliyeokoka asiyekuchanganya, wekeza kwa Bwana. Unataka uwe na watoto wasomi wazuri wanaompenda Mungu na kukupendeza wewe mwenyewe na kanisa, wekeza kwa Bwana. Hatuwezi kufanya jambo bila kuwekeza kwa Bwana kwanza.
Amen.
Lazima tujue nani ametuumba sisi. Mungu atusifiwe.
Amen.
Wale wa kule nyuma nipungieni mkono mbele na kusalimu katika jina la Yesu. Ya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Mungu atusifiwe sana.
Amen.
Lazima ujue yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Huwezi kuishi bila kutambua Mungu amekuleta kanisani kufanya nini. Kuna ndugu zako wengi ni walevi, ndugu zako wengi ni wachawi, wengine ni wazinzi, wengine ni washirikina, wengine hawatamaniki hata ukoo unataka kuwatenga kwa sababu mambo yao ni ajabu ajabu. Wale wewe, kwani wewe ni nani? Una uzuri kiasi gani wewe? Umemhonga nini Mungu? Umempa nini Mungu cha shukrani? Hata ulipookoka, yamkini kuna watu mko hapa hamjawahi kumwambia Mungu asante hata kwa kuniokoa. Yaani umeokoka, unafikiri akili zako, umekuja kanisani hapa umehubiriwa, ukapelekwa Yordani ukabatizwa, ukatoka pale, ukafikiri ni kwa akili zako. Kuna watu wenye ma PhD lakini hawamjui Mungu. Kuna watu wanalala vichakani hawamjui Mungu. Hivi wewe umempa nini Mungu? Kwa nini hujamwambia Mungu asante? Hata kwa neema ya kuokoka tu. Tumeokoka, tunalindwa na Mungu, tunalala kwa amani. Ukiamka unasikia jirani zako wanapiga kelele, leo wana tulilala usingizi mbaya sana, tulisikia tunafinywa tukalala usingizi mbaya sana. Acha nikwambie, nilipokuwa nimelala gesti leo, adui fulani alikuja kunisalimia kujua kama nimekuja hapa Mpogoloni. Nilipokuwa nimelala akaja kunisalimia. Aliponisalimia kwenye maono yale nikamuona anataka kung'ata, lakini ni nuru kubwa kutoka mbinguni imefunika, akashindwa, alafu akakimbia. Hata sijakemea, takemea nini bwana, wakati Yesu tunaye. Alikimbia mwenyewe.
Amen. Amen.
Mpe Mungu makofi.
Amen.
Wakati mwingine unalala kama mtoto mchanga, ni kwa sababu una ulinzi kutoka mbinguni. Unafanya mambo yanaenda, yuko Mungu upande wako. Unatamani kuinuliwa, wakati wa Bwana ukifika hakuna atakayezuia. Nataka nikwambie hivi, hata kama kuna watu wanatamani usonge usisonge mbele, wakati wa Bwana ukifika wataona malango yanafunguka, kila mtu atasema wewe ni mbarikiwa. Lazima ujue jinsi ya kuwekeza mbele za Bwana. Jua jinsi ya kuwekeza kwa Mungu ili ndoa yako ipone. Usitamani kuachika ama kuachana. Kuna wengine wanatamani kwamba ningejua nisingeolewa na yule baba, ningejua nisingeoa yule mama. Hapana, sio ningejua. Hujaikomboa ndoa yako kwa sadaka, hujampa Mungu sadaka kwa ajili ya ndoa yako. Ni Mungu anavunja nira, hata kama kungelikuwa na makusudi imetengenezwa madhabahu ya namna gani. Nimemuona Mungu akipasua miamba, nimeona Mungu akivusha watu. Wewe ndio hujatoa sadaka tu kwa Bwana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wangapi wanasema tutampa Mungu sadaka leo? Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele. Mungu wetu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Mbili, soma hapa. 12 mstari wa kwanza.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka utakaposema,
wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
mimi sina furaha.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Vijana, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Hebu kijana nipungie mkono, fanya ndio Bwana. Sema ndio Bwana. Wewe Yesu ni kila kitu katika maisha yangu. Piga Yesu makofi. Sisi vijana tumewekezwa na Bwana nguvu kubwa. Kijana una mamlaka, kijana una nguvu, kijana unaweza kufanya kazi yoyote. Kijana unaweza kumtumikia Mungu kwa shida na kwa raha. Kijana unaweza kuchukua hatua za kwenda mpaka Chato mjini pale. Ni karibu, si ndio? Twende Mganza. Kijana unaweza kupewa Biblia ukasema nenda Mganza sehemu fulani kahubiri Injili. Una nauli, una nini, una Biblia. Utafanyaje? Utakwenda na utahubiri, kimaliza unafanyaje? Unarudi. Kwa sababu una nguvu. Kijana huwezi kutumikishwa kwa kazi yoyote ile ukijitambua wewe ni kijana na adui. Una nguvu ya kumpinga adui. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Sasa wewe una kijana una nguvu, Mungu anakutegemea kijana. Mungu anakutazama kijana wewe kwamba wewe ni wa thamani, na Mungu amewekeza vitu vingi kwa kijana. Kijana unaweza kufanya kazi hata kufyatua tofali hapa kanisani. Unapangiwa kila kijana afyatua tofali 500 hapa. Hata saa 6 haifiki. Anakimbiza tofali. Kimbiza tofali. Anamaliza, tunajenga ofisi. Mungu anatukuzwa. Kijana anaweza kutoka akaenda mbali mbali. Kijana hata kama ni madada poa mjini, hawezi kukushika bila kutaka, anaweza kumtandika makofi faster tu haraka haraka, anamwambia usinichezee wewe. Unafikiri mimi ni vijana wale wa mitaani kule? Mimi ni kijana wa Yesu niliokoka. Hata kijana wa kike huwezi kuwekewa mkono tu na kimtu fulani ukakubali, kwa sababu wewe umeokoka, unaambia hata usinipake unajisi. Mimi ni kijana wa Yesu niliokoka. Na ukiwa serious umetoa jicho. Kijana, Mungu anakutegemea, na shetani anawatafuta vijana hawajui mahali pa kuwekeza fedha zao na mali zao. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Jitambue kijana kwamba ni wa muhimu sana mbele za Mungu, na tunapokwenda kumtolea Mungu, toa kama kijana, ujue unawekeza hazina yako mbinguni. Biblia inasema sadaka yako ilipo na ndipo moyo wako utakapokuwa. Kuna watu wanashindwa kumkumbusha Mungu, umeshindwa kutoa. Tunataka kujenga ofisi, unasema mimi hela hizi ni ndogo. Unashindwa kufanya, unakuwa ni ndogo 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 mpaka unazeeka. Majuzi tulikuwa tunatoa sadaka kwenye mkutano wetu wa Christmas. Wakati tunatoa sadaka pale, Mungu akaniambia, kataa, toa sadaka kwa ajili ya watoto wako kutokufeli shule. Kamuuliza Mungu shilingi ngapi? Kametoa kiasi fulani. Wamama wale mnaosinzia mnitazame huku. Acheni kusinzia kanisani, mtasinzia nyumbani kwenu tukimaliza ibada. Pigia Yesu makofi. Sije mkumsinzia kanisani. Mungu asifiwe sana. Nikatoa sadaka kwa ajili ya watoto wangu ili wasifeli. Kumbe wakati mwingine unaweza kushindwa kutoa sadaka, watoto wako wanaenda nasoma, akifika form 4 akili za kuendelea zinakataa kazi, zinasema ninarudi nyumbani, kwanza nyumbani tunakula vizuri. Haya mambo wanakutana na vijana wenzake wa ajabu ajabu, anaungana nao. Unashangaa kijana wako alikuwa anaenda shuleni, mwisho anaanza kuacha kwenda shuleni. Siku ya matokeo anatoka feli. Form 1, form 2, form 3 alikuwa vizuri. Unasema huyu ndio alikuwa anajivunia. Mama, baba, hukutoa sadaka ya kulinda familia yako ili mtukuze Mungu, ili waendelee mbele. Lazima ujue kumpa Mungu sadaka. Ndugu zangu, katika baraka zote za Israeli na za Bwana, lazima tujue kumtolea Mungu.
Unapotea. Nilipotaka kuoa miaka ya nyuma sana huko hilo, nilimshukuru Mungu. Nikasema, Mungu, naomba unipe mke ambaye tutakia kutumikia pamoja. Hayo tu nikamaliza. Unatoa sadaka unamaliza, nataka awe mtumishi wako tutakia kutumikia pamoja. Atakaye nisikiliza na mimi nimsikilize. Tusikilizane. Sio tunakaa nyumbani kama vile uwanja wa bondia. Tusikilizane. Nimekwenda kutembea nikakaa miaka 5 bila kuonana naye. Zamani kile kupata simu ilikuwa ni kamtihani kadogo. Tunatumia barua zile. Nilipokwenda pale Mungu akanipa zawadi. Wakati nasema sasa naenda kumchukua, kumbe shetani alikuwa ameshatuma wajumbe kule ili wambebe. Ikifika waende kupatanisha kwa mchungaji, wamekubaliana. Baada ya wiki moja ninafika nyumbani kwenda kutembea. Anashangaza. Nikifika uchumba unaahirishwa. Hata mimi sijasema naye. Nimefika tu kanisani, nimeenda kusali, kaenda akiniona nimekwenda nikatoa sadaka kanisani, narudi kumshukuru Mungu, naenda kukaa. Anasema wa kwangu amekuja, huu chumba tumeahirisha. Mpaka wazazi wake wanashangaa. Sadaka ina nguvu. Tunapotaka kumpa Mungu, vijana tuna akili. Kijana lazima uwe na akili ya maisha yako ya baadaye, kwamba unataka kuwa nani. Umekusudia kuwa mkuu wa wilaya, umekusudia kuwa mkuu wa mkoa, umekusudia kuwa mwanasiasa mkubwa, umekusudia kuwa mfanyabiashara mkubwa. Anza kuwekeza kwa Bwana mapema. Nyumba bila msingi hauwezi kujenga nyumba. Na kama huwezi kufanya hayo, utabaki ni kijana ambaye huna hueleweki, watu wanakushangaa. Lakini kijana ukijua mimi nimeitwa, baba ukijua kwa mimi namtumikia Mungu, lazima ujue kuwekeza mbele za Bwana. Biblia inasema hazina yako ilipo na ndipo moyo wako utakapokuwa hapo. Na ili uweze kuwekeza kwa Bwana, lazima ujue unampa nani. Kuna watu wanaweza kutoa sadaka nyingi, hawajui wanapeleka kwa nani. Jifunze kujua unampa nani. Majuzi kati nilikuwa namshukuru Mungu, nilikuwa na kuku kangu, nikasema nina kuku wengi sana hapa nyumbani. Huyu kuku ni mali yako. Nikamuombea, nikamwacha hapo. Sasa nikawa busy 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 busy. Yule kuku akaanza kutaga mayai. Taga mayai, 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 mayai. Mara mayai akafika 9. Siku moja naingia kwenye banda kuangalia, kuna mayai 9. Huyu kuku ni wa Mungu, anataka kuwatamia hapa. Nikaambia Mungu, huyu kuku ni wa kwako. Nikasema sauti nasema wewe kula mayai ila kuku mpelekee Bwana. Nikasema hii sauti ni ya nani? Ni ya Mungu, ni ya adui? Nikasema nilimtoa kwa Bwana kabla hajatoa mayai. Sasa kama nitamla huyu kila haya mayai, maana yake nimekula sadaka ya Bwana niliyompa Bwana. Nikachukua sadaka, nikamwambia Mungu, huyu kuku ni wa kwako. Mungu akaniambia muombe sasa. Akasema weka mkono wako kwenye mayai, weka mkono wako kwenye kuku. Nikaweka mikono yangu. Acha nikwambie, kuna watu wa muombi hapa, hamtafuti Mungu. Mnafikiri lele mama, dunia haikuchekei. Yaani unavyosonga mbele hatua zako, shemasi, hatua zako dunia haizifurahii. Hata kama unafanya vitu vizuri, kuna watu wanalala usiku kucha wakitamani wakurudishe Misri, wakufanya wa masikini duni, wakufanya wa choka mbaya, wakufanya usimwone Mungu. Mimi nikachukua sadaka zangu nikaweka mikono yangu kwenye sadaka. Nikamwambia Baba, ninakushukuru kwa sababu sadaka hii nakupa wewe. Sio nampa mchungaji. Kuna watu ikifika wakati wa kutoa wanasema tunampa mama mchungaji na nenepe. Nampa mchungaji 1 2 3. Wewe hujui tu. Hujui. Yaani hujui unampa nani? Ukitaka kujua, toa bila kujua unampa nani. Ujue unampa Mungu. Mchungaji akisimama hapa ni kama wakala wa Voda na Airtel. Tunapeleka vitu pale. Vikifika pale na viombea Baba katika jina la Yesu. Ndivyo sadaka yako inatoka pale inawasili kwa Mungu pamoja na maombi yako kupitia ile sadaka. Yanaenda mbele ya kiti cha Mungu, yanarudisha majibu kwako. Unatoa sadaka, unaenda kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa senta ya Dodoma, senta yetu ya Geita. Unatoa sadaka, hautolei sadaka ya jimbo.
Unanielewa? Kama unanielewa sema na kuelewa katika jina la Yesu. Yeah. Sadaka, fedha tunazokuja kutoa hapa sio za jimbo, tunampa Mungu ili jimbo lijengwe. Yaani sisi fedha zetu tunawekeza mbele za Mungu ili jimbo letu la Geita wapate kufanya jambo wanalofikiri kulifanya. Kama ni kujenga ofisi wajenge, lakini sisi tumechukua fedha zetu tumezipeleka kwenye madhabahu ya Mungu, ndipo itakapokuwa ni ukumbusho kwetu. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Isaya 38 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza.
Isaya 38.
38 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Siku hizo Hezekia aliugua.
Kulitokea, naomba kidogo, Bwana asifiwe sana. Kulitokea changamoto moja. Nataka nikwambie uone jinsi ya kumtolea Mungu sadaka. Uone watu waliotoa sadaka zikarudisha majibu. Soma hapo Isaya.
Siku hizo Hezekia aliugua,
Siku hizo Hezekia aliugua,
akawa katika hali ya kufa,
akawa katika hali ya kufa.
na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi,
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana Mungu anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona.
tengeneza mambo ya nyumba, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza
Basi Hezekia akajigeuza
akaelekeza uso wake ukutani.
kidogo hapo. Mungu asifiwe. Hezekia alikuwa mtoaji, alitembea na Mungu kwa maelekezo, na baadaye Hezekia akapata shida ya kuugua. Alipokuwa akiugua, nabii akampelekea ujumbe, Mungu akampelekea, Mungu huzungumza na manabii, akampelekea ujumbe, akamwambia Hezekia, ugonjwa huu hautapona, utakufa. Hezekia hakupinga, hakumwambia nabii hata uongo, hakumwambia nabii nenda zako. Hezekia alipougua, alipoambiwa, akasema ninajua neno moja, maana nimemtolea Mungu, nimetembea naye kwa muda wa kutosha, sasa acha nabii aondoke, nirudi kwa Bwana. Nabii alipoondoka, Hezekia akatoka akaenda mbele za Bwana. Biblia inasema akaenda ukutani, akajigeuza, akaanza kumkumbusha Mungu. Mungu, angalia, nimekutolea wakati tunajenga jengo hili. Mungu angalia, tulipoenda kujenga senta yetu ya jimbo la Geita, nimekutolea sadaka. Mungu angalia, nimekuwa mtumishi wako mwaminifu. Mungu angalia, nimekuwa mhubiri mwaminifu, nimekuwa mwimbaji mwaminifu, nimekuwa mtoaji wa fungu la kumi na zaka kwa uaminifu, nimekuwa Mungu muombaji kwa uaminifu, nimekuwa Mungu mfanyabiashara kwa uaminifu, sikudhulumu watu. Mungu nimekuwa sasa, Bwana, kwa nini nife mapema? Hezekia akamkumbusha Mungu. Mungu akamwambia
Akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana.
Hezekia akalia sana, sio kidogo. Hezekia alipokuwa akiomba Mungu akalia sana. Siku moja nilipokuwa ninaomba Mungu nikasikia na nikitafakari naiona dunia inavyoharibika, nikaanza kuomba Mungu, nikaanza machozi yakadondoka, kifua changu kikaanza kulowana. Ninamlilia Mungu, sio mtu. Watu wakashangaa, hii hivi na mchungaji analia kama Yesu alimlilia Lazaro, wewe unashindaje kulia? Wewe unamzidi Yesu wewe baba wewe. Analia machozi. Hezekia alipoona taarifa ya kifo chake akalia sana. Biblia inasema sana, akamkumbusha Mungu, angalia Mungu, nimekutolea hiki. Mungu, nimekutolea hiki. Mungu, nimetembea na wewe hivi. Mungu, nimetembea na wewe hivi. Mungu, kwa nini nife mapema Mungu? Mungu akamwambiaje?
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya
Mungu akasema na nabii Isaya tena Akasema rudi sasa, nenda kamwambie Hezekia tena,
Bwana Mungu wa Daudi
Bwana Mungu wa Daudi baba yako amesema hivi,
baba yako amesema hivi, nimeyasikia maombi yako
nimesikia maombi. Kwa sababu Mungu alikumbushwa na sadaka na kila alichokitoa. Wewe utamkumbusha Mungu kwa lipi?
nimeyaona machozi yako, na tazama, nitaziongeza siku zako.
Sawa. Mungu anamwahidi sasa, nimesikia machozi yako na maombi yako kwenye kiti cha kwenye madhabahu yangu yamefika. Nimebadili maamuzi. Sasa hutakufa, nitakuongeza miaka 15. Na bado akatoa ahadi, akamwambiaje hapo?
Nami nitakuokoa wewe na mji huu mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako.
Unaona sasa Mungu anaanza kumwambia, kwa kuwa umenikumbusha niliyokuwa nakwambia, ni ulioniambia, umenikumbusha ulionitendea mimi. Sasa fulani, mimi nitakuongeza miaka 15 kwanza, wewe kwanza. Lakini bado familia yako nitaiponya. Lakini bado taifa lako nitalilinda. Hii taifa nitalilinda mimi. Mungu akaachilia ahadi baada ya kukumbushwa kwa sadaka za Hezekia. Ndugu yangu, wewe utamkumbusha Mungu kwa lipi? Umefanya vingapi kwa Bwana? Ulipokuwa mshirikina umetoa sadaka nyingi. Wengine mkawa mlishapeleka mbuzi, wengine mlishapeleka ng'ombe. Kwa Mungu umepeleka vitu vingapi? Wengi wamepeleka sadaka mahali pasipoeleweka. Walipomjua Mungu wakaona fedha ni za utaratibu. Naomba ujifunze kumpa Mungu. Jifunze kutoa sadaka mbele za Bwana ili uone matokeo ya Mungu. Mungu ili aweze kukuinua lazima umkumbushe kwa sadaka ambayo uliyoitoa. Umwambie Bwana, mbona umetoa sadaka sioni kitu hiki na hiki? Mbona umetoa sadaka sioni haya na yale? Mungu, mbona sioni kuinuliwa? Ulisema nitainuliwa kazini. Mungu, mbona kazini mimi nakuwa ni mtu wa chini tu hivi, inakuwaje? Anakuja jamaa amemaliza chuo juzi tu, una vitu vingi, wewe unaishi maisha haujajua kumpa Mungu. Lazima ujue kujifunza kumtolea Mungu, na watu wanapomtolea Mungu wanaona matokeo ya Mungu. Mungu atusifiwe sana. Mungu atusifiwe sana. Angalia kitabu cha Mathayo 6:19. Mathayo 6:19.
Msijiwekee hazina duniani.
Ndugu zangu, Bwana asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe. Watu wengi wameweka hazina zao hapa duniani. Wamejenga magorofa, wamejenga majumba, wamefanya biashara vingi, wamenunua magari, wamenunua mapikipiki, wamenunua baiskeli, wamewekeza, wameweka mabufa ya kutosha nyumbani, wameweka vitu vya thamani nyumbani. Biblia inasema msijiwekee hazina duniani.
Nondo na kutu viharibu,
Nondo na kutu zinaharibu.
wezi huvunja na kuiba.
Wezi wanakuja, wanaangalia, wanaiba, wanavunja, wanaiba.
Bali jiwekeni hazina mbinguni,
Ndugu yangu, mtu wa Mpogoloni, weka hazina yako mbinguni kwa Bwana, ambapo hapaharibiki kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
kusipoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo moyo wako utakuwa hapo.
ndipo utakapokuwako.
Mungu atusifiwe sana. Mungu atusifiwe sana. Hazina yako ilipo, moyo wako utakuwa hapo. Tunapokwenda kufanya jambo, ni jambo ambalo la kuwekeza kwa Bwana. Nataka nikwambie, jifunze kuweka hazina mbinguni ambako nondo na kutu wezi hawawezi kuvunja wala kuiba. Huko ndiko majeshi ya mbinguni yametamalaki. Huko ndiko ufalme wa Mungu umejengwa. Huko ndiko kuna ulinzi wa Mungu katika madhabahu hii. Mungu atusifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Naomba usimame juu. Simama juu. Simama juu. Mungu asifiwe. Wakati mwingi unaweza kuwa uko maisha yako, upo nyumbani umetulia. Changamoto zinakuwa nyingi.
Hujui nini cha kufanya. Unatamani kuinuliwa, lakini unaona haiwezekani. Mshahara wako unapopata fedha, ukiingiza mfukoni mwako, haujui fedha yako inaishaje. Watu wanatokea, panakuja wageni, panakuja matatizo, changamoto hizi na zile na pale, kila kitu misukosuko imekuja, mshahara wako unaumaliza, hujui umefanyia nini. Unaanza kujiuliza, hivi mwaka huu, mwezi huu nilipata kiasi fulani, nimezifanyia nini? Unatafuta, unatafuta, inashindikana. Ni kwa sababu wewe adui amechukua nafasi ya kuweza kushambulia baraka zako. Hebu inua mikono juu, nataka kuombea. Baba yetu Mungu uliye mwema, wewe u mwaminifu e Bwana. Watoto wako wameinua mikono yao mbele zako, wamekupa wewe Mungu heshima, kutambua wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Mungu umesema katika kubariki nitakubariki. E Mungu, kama ulivyomuita Ibrahimu katika sauti yako Bwana kupitia malaika yule, ukasema sala na sadaka zako zimefika mbele zangu, imekuwa ukumbusho Bwana. Baba, ninakuomba utoeshe roho ya umaskini na roho ya kutoa kufikiri vizuri. Baba, ukaachilie neema, ukafungua malango.